Pascaline Zamda ambaye mwaka 2010 alitunukiwa tuzo na kuteuliwa kuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa pale DRC Congo. Mwaka 2016 alihojiwa na redio ya Umoja wa Mataifa na kuzungumza akasema kwamba kule DRC Congo wanawake ni wengi sana ukilinganisha na wanaume walioko pale DRC Congo. Lakini akasema kwamba inasikitisha kwamba viti vya bunge ambavyo vimechukuliwa na wanawake ni 9% peke yake, na hilo likaonyesha kwamba hakuna usawa katika nchi ya DRC Congo. Sasa ukitokea kwenye takwimu hizi ambazo Pascaline Zamda alizitoa na ukalinganisha na vile ambavyo inajulikana kitakwimu kwamba wanawake ni wengi sana kuliko wanaume, au unagundua kwamba wanawake wengi sana wanabakia kuwa single. Many women are still single. Sasa leo nataka nizungumzie, je, kwamba ni kwa nini wanawake wengi sana wanabakia kuwa single? Je, ni kwa sababu ya takwimu hizo au kuna jambo lingine ambalo linachangia? Katika kuzungumzia hili nijikite sana katika kuchambua swala hili kihaiba. Wanawake wengi sana wanaingia katika kundi la watu ambao wana haiba ya phlegmatic. Na jambo hili ni kwa sababu haiba hii ya phlegmatic inasimamiwa na kemikali ya asili ambayo ni estrogen, ambayo hiyo wanakuwa nayo wanawake peke yao mara nyingi, kwa sababu inatengenezwa na tezi ya ovary ambao walionayo ni wanawake. Sasa kuna mambo mawili ambayo yanapelekea wanawake wengi sana ambao walitamani, pengine wangetamani kuwa kwenye mahusiano lakini wanajikuta hawako kwenye mahusiano. Ni kwa sababu watu wote ambao wanakuwa na haiba ya phlegmatic wanapenda sana amani. Ni watu ambao wanapenda sana amani, na jambo hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea wanawake wengi sana ambao walitamani kuwa kwenye mahusiano wanajikuta hawako kwenye mahusiano, kwamba watu wenye haiba ya phlegmatic wanapenda sana kuwa na amani. Sasa akiingia kwenye mahusiano akajikuta yupo katika mazingira ya kukosa amani na kupoteza amani yake, anaona hakuna sababu ya kwenda katika eneo hilo au kuwa kwenye mahusiano hayo, anaamua kukaa pembeni. Na jambo la pili ambalo linashabihiana na hili nalo limepelekea wanawake wengi ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano wamejikuta wakiwa single, na huwa tunawaita kwamba they remain a single mothers. Ni kwa sababu mtu mwenye haiba ya phlegmatic, bila kujali yuko wapi, bila kujali kabila lake, bila kujali utaifa wake, lakini anapokuwa yeye ni mtu mwenye haiba ya phlegmatic, huwa anakuwa ni mwepesi sana kuomba au kupokea talaka. Sasa kwa kitendo hicho kimechangia sana kuwafanya hata wale wanawake ambao walitamani kuwa kwenye mahusiano wanajikuta hawako kwenye mahusiano kwa sababu ya wao kuwa wepesi wa kupokea au kuomba talaka. Lakini jambo lingine ambalo limechangia jambo hilo ni kwamba mtu mwenye haiba ya phlegmatic huwa anapofanya kitu fulani au anapofanya jambo fulani alafu mtu akamkosoa, huwa anaona kama hiyo ni njia fulani ya kumnyanyasa. Sasa wanakuwa hawapendi kunyanyaswa. Sasa kwa sababu hiyo anaweza kaamua kukaa pembeni, asiende kukaa kwenye yale mahusiano. Na hiyo pia imechangia kuwakuta wanawake wengi ambao walitamani kuwa kwenye mahusiano hawako kwenye mahusiano kwa sababu wanaogopa kunyanyaswa, kwa sababu wao kukosolewa wanatafsiri kama ni kunyanyaswa. Kwa hiyo wanaamua kukaa pembeni na kujikuta wamebakia kuwa single. Na hizo ni sababu chache ambazo zimepelekea kuwafanya wanawake wengi ambao walipaswa kuwa kwenye mahusiano hawapo kwenye mahusiano, ukiachana na ule ukweli kwamba kitakwimu wao ni wengi zaidi kuliko wanaume. Sijui kama umeelewa asili hii, lakini ni kitu ambacho unapaswa kuelewa. Ikiwa wewe una haiba ya phlegmatic, ujue namna gani ambavyo unaweza ukayamudu mahusiano yako usiendelee kuumia, kwa sababu kama usipoyapa thamani yake mahusiano yatakutesa sana, na inawezekana ndoto zako zikaharibika kabisa, ukajikuta haupigi hatua kwenye maisha, kwa sababu unahitaji kuwa na furaha, unahitaji kuwa na amani, na unaikosa furaha, unaikosa pia amani. Unajikuta sasa hata akili yako inashindwa kufanya kazi vizuri, kwa sababu amani ambayo ilitakiwa iwe kama mtaji wa wewe kufanya vizuri hauna. Kwa hiyo swala mahusiano ulipe kipaumbele ili uweze kufanya vizuri na mahusiano yako yaweze kuwa bora. Asante sana rafiki yangu kwa kuendelea kufuatilia channel hii, na kama ulikuwa hujasubscribe unaweza kufanya hivyo ili nitakapoleta uchambuzi zaidi wa haiba hii ya phlegmatic iwe rahisi kwako kuelewa zaidi kuhusiana na haiba hii ya phlegmatic. Karibu sana tuendelee kujifunza pamoja ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.